Akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hapa hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama.
Barikiwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Tumesoma maandiko kwa urefu kiasi ili tuelewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Samueli akanenewa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Maneno haya Mungu alimnenea baada ya kwamba alikuwa amemkataa Sauli aliyekuwa mfalme. Haleluya.
Amen.
Maana kuna mambo ambayo alitumwa Sauli ayafanye na hakuyafanya sawasawa na Mungu alivyokuwa amemwagiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiwa mfalme, Sauli akaenda kupiga vita. Akawa ameagizwa ya kwamba anapoenda kupiga vita hivi auwe kila kitu. Haleluya.
Amen.
Hakuambiwa ateke nyara, aliambiwa auwe kila kitu. Lakini yeye alipoenda katika vita, Mungu alipokuwa amempatia ule uwezo wa kuua na kuharibu, akachagua ni kipi cha kuharibu, ni kipi cha kuua na ni kipi cha kubakisha. Asijue kwamba anamkosea Mungu. Wakati huu alikuwa ameenda kupigana Waamaleki. Sauli akamusaza hai Agagi mfalme. Akachukua ng'ombe na kondoo wa kunona, eti akamtolea Mungu dhabihu. Na alikuwa ameambiwa akaangamize kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio posa Mungu akamkataa. Haleluya.
Amen.
Na ukumbuke wana wa Israeli walikuwa na wawe na mfalme. Maana walikuwa wametaka kuwa na mfalme. Mungu akawapa Sauli. Na hapa Sauli amepewa maagizo akakosa kuyatekeleza sawa sawa na vile alivyoagizwa. Hivyo Mungu akamkataa. Haleluya.
Amen.
Nabii Samueli akawa na kilio mbele za Mungu. Angalau Mungu amsamehe Sauli basi aendelee na uongozi. Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu akanena naye akamwambia, hata lini utamulilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pendo kukataliwa na Mungu hakuna reverse. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anaichukia dhambi. Yesu Kristo alitumwa kwa ajili ya wenye dhambi wote, wamkubali, watakasike, waokolewe na dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Sauli alikuwa anayajua haya. Haleluya.
Amen.
Na alikuwa anajua kabisa Mungu akinena amenena, maana si mwanadamu. Na alikuwa anajua kabisa ya kwamba ilimpasa afanye sawasawa na Mungu alivyonena. Halo.
Amen.
Lakini kwa tamaa zake tu akafanya kinyume na matakwa ya Mungu, asijue kwamba Mungu anamkataa. Haleluya.
Amen.
Ni vibaya kukataliwa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Ni vibaya kukataliwa na Mungu. Tuombe tukapate kibali siku zote mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi Samueli akatumwa, akaambiwa, mimi nimejichagulia mtu atakayewamiliki watu wangu. Taka nikutume Bethlehemu kwa mtu mmoja anaitwa Yese.
Nimeona mtu wa kuwatawala watu wangu hapo katika jamii yake.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Samueli akasema itakuwaje hii? Na Sauli akijua naenda kuchagua mfalme mwingine mbali na yeye itakuwaje? Haleluya.
Amen.
Mungu akampangia mpango kabambe. Akamwambia, wewe jaza pembe lako mafuta, kisha nenda, na ukifika huko utawaambia hivi, nimetumwa kumtolea dhabihu Mungu. Akajitayarisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akafika. Na watumishi wa Mungu walikuwa wanaogopewa sana. Wakifika mahali watu wanajua huyu lazima ana neno kutoka kwa Mungu. Hasa neno hili liliwe ni heri njema, lakini ikiwa ni laana ilikuwa ni shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So watu walipokuwa wanaona mtumishi wa Mungu walikuwa wanataharuki, kulikoni? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wazee wakamuuliza, je, ni amani mtu wa Mungu? Na akasema ni amani, nimekuja tu kumtolea Mungu dhabihu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akaalika watu ili waje. Haleluya.
Amen.
Tumesoma ya kwamba Yese naye na wanawe wakatakaswa na wakaalikwa katika kule mahali ambapo dhabihu ilikuwa inaitolewa. Haleluya.
Amen.
Lakini nataka nikwambie, sababu ya haya yote kufanyika, kuna mmoja ambaye hatima yake lazima ilikuwa itimie hii siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie hivi, Mungu kama ameamua kukubariki ama kukuinua, ana uwezo wa kufanya chochote.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi uko wapi na ni wakati gani.
Mm.
Wakati wa Mungu ukifika kwa ajili yako, Mungu atasababisha mambo yafanyike ili mradi ufikiriwe.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama hujasoma usijali, siku yako ya kuinuliwa ikifika, kuna mambo yatafanyika ili mradi tu ufikiriwe.
Mm-hmm. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi Yese, tumesoma katika maandiko ya kwamba Yese akamleta Eliabu. Kwa mtazamo tu hivi, Samueli akasema huyu ndiye Masihi wa Bwana. Lakini Mungu akasema Haleluya.
Amen.
Waitazama sura na kimo, lakini mimi nautazama moyo wa mtu. Bwana anatazama moyo.
Mm-hmm.
Haleluya.
Amen.
Unawaza nini juu ya Mungu huko ndani ya moyo wako? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Unawaza nini huko ndani? Maana Mungu huko ndiko anakotazama. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko mahali pengine yananiambia hivi ya kwamba si kile ambacho tunakitia katika midomo yetu kinacho tunajisi. Maana kile ambacho tunakitia katika midomo hatimaye tunaenda msalani tunakiacha huko. Lakini kinachonajisi ni kile kinachotoka ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana huko ndiko kwenye mawazo ya mwanadamu. Na mawazo ya mwanadamu hakuna anayeyajua, ni yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Na kitambo uje ufanye jambo lionekane ni jambo umelifanya, huwa limeanzia huko ndani.
Kweli.
Umewaza, ukawazua, ukapanga na ukaamua nafanya hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kule duniani watu wananishangaza. Ameamua kuja kukorofisha boma, anaenda kunywa kopo moja la mnazi, ati baadaye ambiwa alikuwa ni mlevi. Ni uongo. Huwa ameketi akajishauri, akatafuta sababu, nitafanyaje ili niharibu. Haleluya.
Amen.
So huwa anajitia kisababu tu, lakini ndani ya moyo wake huwa kitabu alipanga na akafanya akamaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baada ya kwamba Eliabu ametoka, amepita mbele, akaja na mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mstari wa 6. Ikawa alipokuja alimtazama Eliabu akasema, yamkini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ashukuriwe Mungu, maana moyo wako anaujua na anayajua yale mawazo unayoyawaza hata sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 9, ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanawe 7 mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Haleluya.
Amen.
11, kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama, anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekwambia ikiwa siku yako imefika, haleluya, hakuna chochote kitakachozuia mkono wa Mungu kukufikiria.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kizuizi chochote. Haleluya.
Amen.
Umejiangalia ukajiona we ni mdogo, ni mtu wa chini. Haleluya.
Amen.
Kama Gideoni wakati ule alipokuwa anataka kutumiwa na Mungu, malaika alipompitia na kumwambia yeye ndiye ambaye amechaguliwa, akamwambia, mimi kati ya watu wote mimi ndiye mdogo kabisa, kisha sisi katika mbali yetu sisi watu wa chini kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini halikumzuia hilo Mungu kumtumia Gideoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wewe siku yako ikifika, haleluya, hakuna kitakachozuia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi akawa anachunga kondoo huko, maana yeye ndiye wa mwisho katika tumbo la mama yake na baba yake. Haleluya.
Amen.
Na akawa amefanya mtu wa kuchunga chunga tu, maana ndiye mdogo. Haleluya.
Amen.
Lakini nataka nikwambie, pembe halikumwagika kwa mtu awaye yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Yese akawapitisha wanawe 7. Haleluya.
Amen.
Pembe halikumwagika, maana aliyekuwa amechaguliwa kuwa mfalme alikuwa ni yule mdogo. Haleluya.
Amen.
Nikawa na tafakari, huyu baba anayeitwa Yese anajua kabisa yeye alizaa wana 8 wa kiume katika boma lake. Mtumishi wa Mungu amekuja na amemwambia kwamba anawatakasa kwa sababu kuna jambo Mungu amemtuma alifanye katika wanawe. Yaani haikumkujia katika akili ya kwamba hawa watoto wangu sio wote, kuna mmoja hayuko hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani alimwangalia akamjaji, akajua haka ni kale kamwisho katoto kadogo, akaachana nao akafanya, acha tu afate shughuli za kucheza na kondoo na mbuzi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kilichotendeka kinanifurahisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana mtumishi wa Mungu alisema hatutaketi hapa Mpaka huyo afike hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi akatuma mtu, naye akamuleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Haleluya.
Amen.
Ndipo Samueli akaitwaa pembe yake